Tuna uwezo wa kusindika lita 500 kwa usiku kwa mitambo yetu ambayo nisema heat exchanger ile pale, lakini kwa sasa uzalishaji umeshuka hadi lita 100 kutokana na kiangazi, na nitaeleza huko, na hii inatokana na ukosefu wa malighafi ambayo ni maziwa na upungufu hasa wakati wa msimu wa kiangazi. Katika mpango huu wa kiwanda kitafanyiwa marekebisho mbalimbali ili kipande daraja kutoka kiwanda kidogo na kufikia uzalishaji wa lita angalau 1000 kwa siku kutoka sasa 500, ndio capacity yetu. Mheshimiwa Waziri, tunaomba utusaidie kuweka mazingira wezeshi ya sekta ya viwanda vya maziwa kuweka msukumo katika masuala yafuatayo ili kuboresha sekta hiyo. Wizara ya Mifugo ianzishe kituo cha uhamilishaji, artificial insemination, hapa Tabora ili koo duni iwe improved. Na serikali iimarishe huduma za ugani kwa wafugaji ili maziwa yapatikane ya kutosha. Pia tunashauri kwamba halmashauri za mkoa wa Tabora zianzishe mashamba ya kulisha mifugo yenye huduma ya kisasa ya ugani, na wanaweza wakayakodisha yale mashamba kwa wafugaji ambao ni wa progressive, na wao halmashauri pia watapata kipato kutokana na hilo nani. Pia kama inawezekana, Benki ya Kilimo iweze kuwasaidia wafugaji waweze kuwa na ng'ombe wa kisasa, hiyo itaongeza idadi ya nani. Pia halmashauri zianzishe programu za kuwapa watoto maziwa shuleni ili kuwavutia kwenda shuleni, ambapo itajenga tabia ya kupenda kunywa maziwa na kusoma na kuimarisha.
Kwanza mimi nikupongeze kwa kuthubutu wakati unaiomba serikali kusaidie kuweka mazingira wezeshi ufanye vizuri, lakini uko kazini na ni mfano wa kuigwa kwa wasindikaji wengine wa maziwa nchini. Kwa tunakupongeza sana, na serikali tuko na wewe na tuko na wengine kama wewe ambao wako wanathubutu maeneo mengine ya nchi, na kupitia vyombo vya habari hivi niwape moyo muendelee kujitahidi kama Mzee Dickson anavyofanya hapa. Na sisi serikali kupitia taasisi zetu, kwa mfano ukihitaji SIDO, ukihitaji msaada wa TIRDO au taasisi yoyote ya serikali, basi tuwasiliane ili tuhakikishe unasaidiwa ili uweze kufanya vizuri zaidi. Lakini nimependa jitihada zake, yuko njiani huko anaomba lift, sio anasubiri lift nyumbani. Kwa kwenye hili mzee tunakupongeza. Na huyo mwekezaji naamini ukimwambia serikali ya mkoa, Mheshimiwa mbunge na waziri wa viwanda wamefika hapa, tunamkaribisha sana. Naamini naye atapata moyo wa kuja kuungana na wewe. Lakini jambo lingine uliloomba la artificial insemination, ninajua Wizara ya Mifugo na Uvuvi wana mkakati mzuri wa hilo. Wameshaenda kwenye maeneo mengi ya mikoa ya nchi. Kwa hiyo na wenyewe tutawaambia tumekuta jitihada nzuri hapa Tabora, ili wafike waweze kuangalia namna hizi koo ambazo mnazihitaji za kuzalisha maziwa lita nyingi kwa ng'ombe mmoja, basi pale inapowezekana waweze kuwasaidia na hiyo teknolojia. Lakini najua tayari wanayo na wanaisambaza nchini. Lakini ni vizuri ukawa na shamba la mfano pia, ili wengine watakaokuwa na kusupply maziwa unaonyesha kwamba unaona ng'ombe huyu ng'ombe ni ukitaka kumpata utaratibu ni huu na huu. Kwa ule mpango mkakati wenu na profesa huyo wa India, mnaweza mkawa na mkakati wa kuwa na ng'ombe hizo koo mnazozitaka za mfano katika shamba lenu.
Na uzuri tuna shamba pale kazini.
Sawa sawa. Na mnakuwa mna mkakati wa kufundisha wafugaji wengine kwenye maeneo ambayo mnakuwa mmetarget kama outgrowers wa kuwaletea. SIDO tusaidie kuratibu na UNIDO zile development nani taasisi za wahisani ambazo zinaweza zikasaidia wakina Mzee Diki teknolojia hizo, mkakati wa collect. Mzee Diki anaweza akawa na eneo hili la kuzalisha, lakini ana vituo labda vya kila wilaya wenye hizi testing equipments tulizoziona na hata magari yenye friji ya kuhakikisha maziwa yakisha kizi viwango vya mujibu wa kiwanda yanakuja hapo wana collect wana. Kwa hiyo mambo mengine ni wahisani. Mimi nimekuwa nikaa nao hata wiki iliyopita niliwaita wote wanaosaidia sekta binafsi, wanakuwa wako tayari kushirikiana na serikali, lakini hatuja articulate nini hasa wasaidie. Sasa tukiyasaidia viwanda vidogo kama vya Mzee Diki nchi nzima, ukawa ni mkakati mahususi ambao unaratibiwa na SIDO, lakini SIDO wewe ndio unajua wadau wanaweza kusaidia mzee kama Dickson nchi nzima.
Inakuwa ni programu ya nchi